Parliament, MPs George Koimburi of Juja, Thika's Alice Ng'ang'a and Simon King'ara of Ruiru are seeking to jointly have their areas of representation recognized as a super constituencies owing to their huge population. A bill that is currently being drafted by the three seeks to double CDF allocations to spur social developments in their respective constituencies. Currently, Juja and Thika enjoy a population of over 300,000 people, while Ruiru has over 500,000 people.
Kwa kweli hapa Juja ndio sisi population yetu in Kiambu County ndio namba 2 kutoka Ruiru. Sisi ndio namba 2, hata kwa ukubwa Juja ndio namba 2, Lari ndio ya kwanza. Kwa hivyo hapa tuna watu wengi sana, over 300,000 people. Na hizi pesa ni vizuri kama tungekuwa tuna consider at least hapa kwa sababu ya population yetu, kwa sababu hazitoshi. Kama jana tulikuwa na watu 1700 wale walikuwa wamekuja for applications. So unaona zikiangaliwa kweli mheshimiwa anapeana 8,000, lakini itakuwa vigumu kila mtu apate.
Kama vile mnavyojua ni kwamba Ruiru na Juja na Thika sisi ni wale wabunge ambao tunaongoza watu wengi. Population iko juu sana, na hizi pesa ambazo tunapeana hapa ni ukweli kabisa haziwezi tosha. Na mimi nilikuwa niko na pendekezo ambalo tumelipeleka pale bungeni. Tuko na bill ambayo tunaisukuma tukiwa wabunge watatu, tukisema ya kwamba lazima hizi constituency ambazo ziko na watu wengi lazima tufanyiwe kuwa super constituency.
And in other news, child sexual exploitation and abuse through the internet has increased by 15% in the last 1 year in Kenya, even as efforts to contain and control internet use among children is heightened. This was revealed